Uyole oye! CCM oye! Nawashukuru Dr. Tulia Ackson, spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea ubunge jimbo hili la Uyole. Mimi sina shaka na wana Uyole walishakupitisha, najua mlishampitisha kwa sababu huyu ni mbunge mahiri na nyinyi mnaona kazi yake ndani ya bunge, lakini hafanyi ndani ya bunge peke yake, anaipa heshima Tanzania kule duniani. Huyu ni rais wa Umoja wa Mabunge ya Dunia, yeye ndio rais wao. Kwa hiyo sina shaka na wana Uyole mtaturudishia kwa heshima kubwa. Ndugu zangu, nimeona nisimame hapa nisalimie, na nasalimia kwa sababu nisingeweza kupita kwenda huko Rungwe kwenye njia ambayo kuna jimbo la spika wangu, alafu nipite tu, isingekuwa heshima. Nikasema nisimame nisalimie na nimsikilize. Nimesikia aliyoyasema, tuliyoyafanya, ataendelea kuwaambia yaliyofanywa na serikali miaka 5 iliyopita na yale tunayokwenda kuyafanya miaka 5 ijayo, mkitupa ridhaa ya kuendesha tena serikali. Sasa nimemsikia amekuja na maombi ya ziada na kubwa ambalo toka jana nalisema ni hili la halmashauri, na akasema kwamba tayari ilishaleta fedha ya kujenga jengo la halmashauri. Sasa ndugu yangu Mheshimiwa Spika, mchakato wa halmashauri unajulikana, nadhani mwanzo wenyewe kuchakata, mtuletee TAMISEMI, lakini sharti kubwa litakalokuwa huko mbele ni uwezo wa eneo kuiendesha halmashauri, kwa sababu kwa muda mrefu tulizuia kuunda halmashauri mpya kwa sababu serikali ilikuwa inaelekeza fedha kwenye huduma za wananchi kwa wingi sana na ile miradi mikubwa ya kitaifa. Sasa wale wanaotamani kuwa na halmashauri lazima wawe na uwezo wa kujiendesha. Usiwe mzigo mkubwa kwa serikali, bali uwe mzigo mkubwa kwa wenyewe, mpaka hapo mbele serikali itakapopata uwezo wa kusema sasa tunaendesha halmashauri zote. Kwa hiyo hilo ni mchakato, tuleteeni tutalifanyia kazi. Mheshimiwa Spika, serikali hii ina nia ya kuunganisha maeneo yote na makao makuu, iwe ya mkoa au ya wilaya. Sasa zile barabara ulizozitaja, nadhani ndani ya miaka yetu 5 na yale mambo utakayokuwa unafanya pale bungeni, hatutashindwa kujenga ile barabara ya kilomita 12 itaunganisha lile eneo lililotengwa pamoja na makao makuu ya wilaya au halmashauri ya Uyole. Kwa hiyo ndugu zangu, kama alivyosema Spika, mengi tumefanya, tutaendelea kuyafanya. Sisi tunasema kazi na utu. Yaani serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi ikijua ina watu inawahudumia na kuheshimu utu wa Mtanzania. Kwa hiyo tunafanya kazi tukijua kuna watu lazima tuwahudumie, lazima mambo yao ya kiuchumi yanawiri, ustawi wa jamii uwepo, na ndio maana tunasema kazi na utu, tunasonga mbele. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru. Nilijua nitakuta watu wachache tu Uyole, nisalimie niondoke, lakini kwa mafuriko haya ya watu hapa, na ndio maana nimeshindwa kukataa yale maombi mengine ya Mheshimiwa Spika ya mgombea.